Bereka Worship Center, mahali pa neema na ushindi.
King of Kings, Bereka Worship Center. Yesu ndiye Bwana milele.
41:10.
Samueli wa pili 21:15.
15.
15.
Yes.
Basi kulikuwa na vita tena kati ya Wafilisti na Israeli. Daudi akashuka mpaka Gobu na watumishi wake pamoja naye, akapigana na Wafilisti, naye Daudi akaishiwa na nguvu. 16. Naye Ishbi-Benobu aliyekuwa mmojawapo wa Refai, ambaye uzito wa mkuki wake ulikuwa shekeli 300 na 300 za shaba kwa uzani, naye amejifungia upanga mpya, alijaribu kumuua Daudi. Lakini Abishai mwana wa Seruya akamsaidia, akampiga Mfilisti akamuua. Ndipo watu wa Daudi wakamwambia wakasema, wewe hutatoka tena pamoja nasi kwenda vitani, usije ukaizima taa ya Israeli.
Isaya 41:10.
Isaya 41:10. Usiogope, maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam, nitakusaidia, naam, nitakushika kwa mkono wako wa kuume wa haki yangu.
Amen. Taka uambie mtu usiishiwe nguvu. Taka uambie mtu wa pili usiishiwe nguvu. Enda kwa watatu waambie usiishiwe nguvu. Kama unaweza enda kwa wanne na watano, wa sita na wa saba, mwambie usiishiwe nguvu. Heri uishiwe pesa lakini usiishiwe nguvu. Ambia mtu kwa ushujaa. Napenda wale ambao wamesimama. Ambia mtu usiishiwe nguvu. Chunga sana usiishiwe nguvu. Asante, maana unanisaidia kuhubiri. Siwezi fikia kila mtu, lakini wewe unayesalimia mtu unanisaidia. Mwambie kama pasta, usiishiwe nguvu. Masaa yamefika ni ya kujitia nguvu mpya. Hatutaishiwa nguvu kama kanisa, hatutaishiwa nguvu kama waombezi, hatutaishiwa nguvu kama praise and worshiper. Kama unaamini sema amen. Hatutaishiwa. Wakatoka kwenda vita tena, kumbe vita haviishi. Walienda mara ya kwanza, wakaenda mara ya pili, wakaenda mara ya tatu. Maandiko yanasema wakaenda tena vita. Ambia mwenzako vita havitaisha, lakini hakuna vita vitakushinda. Ambia mwenzako ambaye umekaa na yeye, mwambie vita havitaisha, lakini hakuna vita vitakushinda. Wacha nirudie, ni kwa ajili ya mtu mmoja ndani ya ibada hii, ndani ya
Ndani ya maisha yako na vita havitaisha, lakini hakuna vita itakushinda wewe. Wewe sema amen. Havitaisha kwa ndoa yako, vita havitaisha kwa kazi yako, vita havitaisha ndani hata ya huduma, lakini jua hii, hakuna vita vitakushinda wewe, maana una nguvu za Mungu. Mtu sema nina nguvu za Mungu. Mtu sema nina nguvu za Mungu. Mtu sema kwa sauti nina nguvu za Mungu. Mtu sema kama uliye na nguvu, sema nina nguvu za Mungu. Hata wakuje saa 8 ya usiku, nina nguvu za Mungu. Hata wakuje wakati ninalala, nina nguvu za Mungu. Hakuna vita vitanishinda. Hakuna vita vitakushinda. Hakuna vita vitakulemea. Hakuna vita vitakuua. Hakuna vita vitakumaliza. Wacha nirudie tena, hakuna vita vitakushinda wewe. Kama uliyekaa na yeye haamini, mupe high five, mwambie nimekubebea.
Vitani, vitu vikawa ni kali, havikuenda vile walitarajia. Hawa wakaanza kuishiwa nguvu, Daudi akaanza kuishiwa nguvu. Ndio nimesema usiishiwe nguvu, maana mahali umefikia ni mahali pa kujawa na nguvu. Hata zikikuja double, na wewe pia pokea double power. Zikikuja triple, na wewe pokea triple power. Usiishiwe na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Wakajaribu kumuua sasa Daudi. Kulikuwa na jamaa aliyekuwa na new weapons, alikuwa na strong weapons, alikuwa na superior weapons. Akataka kumumaliza sasa Daudi. Kumbe Mungu hataruhusu wakumalize. Kumbe Mungu hataruhusu wakumalize. Kumbe Mungu hataruhusu wakumalize. Kumbe Mungu hataruhusu wakumalize wewe. Kumbe Mungu hataruhusu wakumalize. Hakuruhusu Daudi akafa, lakini pakatokea na jamaa mwingine akaja akaingilia kati, akamsaidia, akamsaidia. Bwana akawa ananinenea, akaniambia nitawasaidia. Hii ilikuwa tu yangu. Bwana akawa ananiambia nitawasaidia. Hata kama mwingine amekataa kukusaidia, wewe jiambie kuna Mungu na huyo Mungu atanisaidia. Biashara yangu itasimama, maana kuna Mungu na Mungu atanisaidia. Isaya 41:10, maandiko yakasema ya kwamba usiogope, maana mimi Mungu ni pamoja na wewe, nitakutia nguvu na mimi nitakusaidia. Ambia mwenzako, hata usiponisaidia, kumbe Mungu ananisaidia. Mungu na asaidie mtu kwenye ibada. Mungu na asaidie mtu kwenye ibada. Mungu na asaidie mtu katika ibada. Mungu na asaidie mtu katika huduma wake. Mtu asaidiwe na Mungu mahali hapa. Kitu ambacho kimekushinda, kuna msaada unakuja kutoka kwa Bwana, atakusaidia. Sijui ni nani, lakini kuna msaada. Kuna msaada unakuja na unatoka mbinguni. Mungu atakusaidia. Mungu atakusaidia. Mungu atakusaidia. Nitilie hapo mkazo. Mungu atakusaidia. Usigive up. Mungu atakusaidia. Hata kama yanakulemea, jiambie mara tatu, Mungu atanisaidia. Jiambie imani ijengeke, Mungu atanisaidia. Jiambie mara tano, Mungu atanisaidia. Mtu bado hajasema na power, maana anasema atakutia nguvu. Sema mara saba, Mungu atanisaidia, Mungu atanisaidia, Mungu atanisaidia,
Mungu atanisaidia. Mungu atanisaidia. Mungu atanisaidia.
Na Mungu asaidie. Na Mungu akusaidie kwa hayo mapito uliyo ndani. Bwana na akusaidie. Anasema nitakushika kwa mkono wa kuume na mimi nitakusaidia. Hata kama yanaonekana ni magumu, kumbe Mungu akiingilia kati yanakuwa mepesi. Na Mungu akusaidie baba. Na Mungu akusaidie mama. Na Mungu akusaidie mtumishi wa Mungu. Na Mungu akusaidie kwenye hiyo vita, usiwe peke yako. Akusaidie, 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 akusaidie kupigana, akusaidie kulipa hiyo madeni, akusaidie kwa hiyo ndoa, akusaidie kwa hiyo huduma, akusaidie jameni, akusaidie huyu Mungu, akusaidie wewe, akusaidie kwa masomo yako, akusaidie kusomesha watoto, akusaidie. Na nena na nani hapa? Akusaidie, akusaidie, na akusaidie. Pasta, nimeshindwa, lakini Bwana akusaidie. Mke wako ameshindwa, lakini Bwana akusaidie. Jirani wameshindwa, lakini Bwana akusaidie. Mungu akusaidie. Mungu nasaidie mtu. Nasikia kunena na mtu mahali hapa. Mungu nakusaidie. Hiyo machozi iwe mwisho. Mungu akusaidie. Mungu akusaidie kwa hiyo biashara. Mungu akusaidie. Wanatumia madawa, wewe hauna madawa. Mungu akusaidie. Amesema nitakusaidia. Yeye Si mwanadamu aseme uongo, utaleta ushuhuda ya kwamba Bwana amenisaidia. Haikuwa rahisi, lakini Bwana amenisaidia. Sijui ni wewe ama ni wewe. Mungu akusaidie, Mungu akusaidie, Mungu akusaidie. Safari si nyepesi. Mungu akusaidie. Hiyo huduma sio rahisi. Mungu akusaidie. Hiyo ndoa milima ni mingi. Mungu akusaidie. Hayo maneno wamepanda juu yako. Mungu akusaidie. Ambia mwenzako Mungu akusaidie. Mungu akusaidie jameni. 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 Mungu akusaidie na huyu pia. Mungu akusaidie jameni. Msaada wa Mungu ushuke juu ya nyumba ya mtu. Msaada wa Mungu ushuke juu ya huduma wa mtu. Msaada wa Mungu ushuke juu ya watoto wa mtu. Msaada wa Mungu ushuke juu ya biashara ya mtu. Msaada wa Mungu. Naona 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 msaada wa Mungu. Msaada wa Mungu. Wanadamu walishindwa. Wacha Mungu aingilie kati. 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 Wacha Mungu akupiganie. Wacha Mungu akushindie. Wacha Mungu akutatulie. Wacha Mungu aingilie kati. Aingilie kati ya maisha yako. Aingilie kati ya hiyo ndoa. Aingilie kati ya hiyo biashara. Aingilie kati ya hiyo mikutano ambayo maadui wamekukalia. Bwana aingilie kati. Wamekusema sana, lakini wewe hauna neno nao. Leo Bwana anaingilia kati. Leo Bwana anaingilia kati. Leo Bwana anaingilia kati. Leo Bwana anaingilia kati. Sema ni leo. Sema ni leo. Sema ni leo. Sema ni leo. Sema na nguvu. Ni leo. Ni leo. Ni leo. Ni leo. Na imani. Na imani. Na mafuta. Ni leo. Ni leo. Ni leo. Unasaidiwa. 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 Si peke yangu. Kuja na Bwana Mungu. Amenisaidia. Nakuja na Mungu. Nakuja na Mungu. Nakuja na Mungu. Bwana akusaidie. Usiishiwe nguvu. Manake usigive up. Usiishiwe na nguvu. Usikate tamaa. Usikate tamaa. Sijui ni nani Bwana ananena naye. Sijui ni nani Mungu anazungumzia. Ananiambia nikwambie hii. Usikate tamaa. Atakusaidia. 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 Wewe utaweza. Wewe utaweza. Yeye akiingilia kati, mambo yanakuwa sawa. Yeye akiingilia kati, magonjwa yanapona. Yeye akiingilia kati, shida zinayeyuka. Yeye akiingilia kati, lazima utoke kama shujaa. Yeye akiingilia kati, waliokutesa watateseka. Yeye akiingilia kati, na sio siku nyingine. Anasema ni leo, anaingilia kati. Anasema ni leo, anaingilia kati. Anasema ni leo, anaingilia kati. Kama msaada anashuka kwako, kama msaada. Sema ni leo. Bwana Yesu asifiwe. Wakamkamata Daudi wakamwambia, sikia Daudi, wewe ni kama hautaenda vita tena, kwa sababu wewe unataka kuzima taa ya Israeli. Bwana akawa ananinenea akasema, wewe ndio nuru ya ulimwengu. Hakuna mtu atazima taa ya kwenu. Hakuna mtu atazima taa ya huduma wako. Hakuna mtu atazima taa ya watoto wako. Sema na taa yangu haitazimika. Sema na taa yangu haitazimika. Sema na taa yangu. Sema na taa yangu haitazimika. Taa ya watoto wangu haitazimika. Taa ya biashara yangu haitazimika. Taa ya ndoa yangu haitazimika. Taa ya haya madhabahu haitazimika. Sisi wenyewe ni nuru. Hakuna mtu wa kuzima taa aliyowasha Mungu ndani mwako haitazimika. Ambia mwenye umekaa na yeye, hiyo taa haitazimwa. Wewe ni nuru, hiyo taa haitazimwa. Wewe ni nuru.
Hiyo taa haitazimika. Hiyo nuru yako haitazimwa na wachawi, haitazimwa na waganga, haitazimwa na maadui, haitazimwa na watu wengine, haitazimwa na mashemeji. Haitazimika, haitazimika, haitazimika. Hiyo nuru ndani mwako, sema haitazimika, sema haitazimika, sema haitazimika, sema haitazimika. Ni Mungu alinipea, haitazimika, haitazimika hiyo. Waliotaka kuizima na wasikie neno hili, hiyo taa iliyo ndani mwako haitazimika. Taa ya kusomesha watoto. Umefundisha watoto, wanasema wacha tuone kama ataweza. Waambie taa yangu na taa ya watoto wangu haitazimika, haitazimwa na midomo ya wanadamu, haitazimika na maadui. Mungu amekupa neema, ukiuza vitu vyako vinatembea tu, na wanasema ngoja tuone kama hii wiki atauza. Nimekuja kukutabiria, wewe ndio utauza zaidi, wewe ndio utauza zaidi, wewe ndio utauza zaidi. Hakuna mtu awezaye kuzima nuru iliyo ndani mwako. Hiyo nuru itaangaza, na mtu aseme amen. Ambia mwenzako hakuna mtu atazima hiyo nuru. Ambia na mwingine hakuna mtu atazima nuru yako. Soma kitabu cha Isaya 6 inasema ya kwamba inuka sasa na uangaze. Aliyekuwa amegive up, inuka sasa na uangaze. Aliyekuwa anataka kugive up, inuka sasa na uangaze. Maana nuru yako imekujia, maana nuru yako imefika, maana nuru yako imewasili. Sema ni nuru imenifikia leo. Hata ujapopita katikati ya giza, wewe utaangaza tu. Hata upite katikati ya wachawi, wewe utaangaza tu. Hata upite katikati ya watesi, wewe utaangaza tu. Hakuna siku giza itakuwa juu ya nuru. Mahali palipo na nuru lazima giza itoroke. Na kwa sababu wewe ni nuru, kila giza iliyo karibu na wewe ianze kutoroka. Wacha nitoe tena unabii huu. Kwa sababu wewe ni nuru, hata kama huyu ni giza, aanze kukutoroka. Aanze kukutoroka. Si wewe, si wewe. Kama kuna giza ambayo inakuzunguka, ambayo iko karibu na wewe, sema ianze kutoroka. Sema ianze kutoroka. Ianze kutoroka. Maana nimebeba nuru, lazima giza isarenda, lazima giza itoke. Giza za magonjwa, giza zote ambazo zinaweza kukuzunguka, sema zitoke. Mbele yako zitoke, nyuma yako zitoke, kama ni kando yako zitoke. Hakuna giza itakayokuzunguka wewe. Tuseme amen. Simama kwa miguu yako.
Amen.
Simama kwa miguu yako. Nataka umwambie Bwana, neno hili lisiende bure. Nataka unifanye nuru. Mahali popote nitakanyaga niache alama ya nuru yako kwa ajili ya utukufu wako.
Oh,
Kama kazi yako ilikuwa karibu inaanguka, mwambie Bwana, na hii taa haitazimika.
yeah. Karibu mahali pa ibada ambapo Yesu ni Bwana. Tunainua jina lake juu. King of Kings, Bereka Worship Center. Hapa kuna upendo, hapa kuna nguvu. Roho wa Mungu yuko hapa. Tunamwabudu.